Kizaazaa hicho kilizuka baada ya gavana wa kaunti hiyo Ali Roba kuwasilisha orodha ya majina ya aliyoteua kuwa mawaziri katika sekta tofauti. Waliokuwa wanawakilisha chama cha EFP ambacho ni chama pinzani katika kaunti hiyo walimshutumu gavana huyo aliyechaguliwa kwa tikiti ya Jubilee kwa kupendelea mrengo wake. Kwingineko, Dennis Muigai Ngengi, jamaa aliyekiri kushuhudia ajali iliyopelekea kifo cha gavana wa Nyeri na ile ya helikopta mjini Nakuru, amekamatwa na polisi. Tunaarifiwa kwamba Ngengi alikamatwa na maafisa wa idara ya uchunguzi wa jinai jana usiku mjini Naivasha na kuletwa jijini Nairobi. Ngengi atahojiwa kuhusu ni vipi aliweza kuwa katika maeneo hayo mawili ambapo ajali mbaya zaidi zilifanyika. Na watu wawili wameaga dunia na wengine wamehamishwa kutoka makazi yao katika kaunti ya Meru kufuatia mafuriko. Mapema wiki hii, mwili wa mtu aliyezama ulipatikana katika mto wa Dhanatu, Tigania Mashariki. Familia zilizoathirika sasa zinatafuta makao katika kanisa na shule za karibu. Hali ni sawa na hiyo katika kaunti ya Marsabit, kwani maiti mbili zimepatikana katika eneo Olom huku Horr Kaskazini kufuatia mvua kubwa inayoonyeshwa katika eneo hilo. Zaidi ya familia 400 sasa zimewachwa bila makao. Hatimaye katika kaunti ya Baringo watu 70,000 wanakisiwa kuwa na ugonjwa wa hepatitis B. Serikali ya kaunti imeanzisha mpango wa kuwapa watu chanjo, kwani ugonjwa huu unasababisha maafa upesi. Kufikia sasa watu 10 wamefariki kutokana na ugonjwa huu baada ya kukosa matibabu yanayohitajika. Stephanie Wangari, Nipashe Wikendi.